Alivyopiga mara ya nne, kuna mtu akapokea, akamwambiaje, huyu mtu mfuateni Amana, amepigwa risasi ya kifua. Akakata simu. Mama akarudia tena kupiga, akamwambia hivyo hivyo, hiyo tarehe 30 hapo hatuwezi kutoka, kulikuwa kuna vurugu. Kwa tukakaa hiyo Ijumaa hatunashindwa kutoka, kwa kuna vichafuka sana. Kwa Jumamosi yake akamtuma ndugu yake akaenda Amana hivyo hivyo kwa shida shida. Alivyoenda akaukuta mwili Amana wa mzee ambaye ndo alikuwa mzee tu mkubwa peke yake, wengine ndio walikuwa vijana vijana. Akamuona baba. Alivyomuona akasema kwa sasa hivi huwezi kuchukua, yaani alivyo maelezo akasema hawezi kuchukua sasa hivi mwili kwa sababu ya machafuko. Akatupigia simu, kwa hiyo akarudi zake anakaa Mbagala, akaenda Mbagala. Kwa hiyo sisi tukasubiri sasa Jumapili, Jumatatu yake ili twende. Tulivyotaka kwenda ikawa ndio siku ya kuapishwa Mama Samia. Kwa akasema leo shughuli zote hazifanyiki. Tukasubiri Jumanne yake. Tulivyoenda Jumanne tukakuta mwili haupo kwa baba. Kwa hiyo tulivyorudi, maana kwa tushaandaa mazishi, yani watu walikuwa nyumbani. Kwa hiyo ikabidi tugailishe tuanze tena upya kumtafuta mzee. Kwa hiyo tukaanza kuchukua fomu tena serikali za mtaa, tukaanza kumtafuta katika hospitali zote. Tukaenda Amana tena tukarudia hatujamkuta. Tukaenda Muhimbili, tulikuwa tunafunua kabisa maiti tunaangalia, hatujamkuta. Tukaenda Temeke hatujamkuta. Tukaenda cha hospitali zingine inaitwa Kivule ndogo Amana ndogo, hatujamkuta. Tukaenda Kivule, yani kila hospitali hatukumkuta. Kwa tulivyokuwa hatujamkuta, tukabidi turudi nyumbani, tukachukua tu nguo tukaenda Msoma, kwao ni Msoma. Tukatupeleka huko tukafanya misa, tukarudi nyumbani, ndo mpaka leo hatujamuona.